Kualika hudumie kanisa lako leo, maana wewe ndiye msaada wetu. Tazama na sisi tuko mbele za uso wako Bwana. Karibu useme neno mchana wa leo, maana watoto wako wamekuja nyumbani mwako leo, wamekuja uweponi mwako. Umesema wewe upo mahali hapa Bwana, umesema wewe upo hapa mahali hapa Bwana, neno lako lipo mahali hapa Bwana, mtumishi wako yupo mahali hapa Bwana. Baba, tunanyenyekea uweponi mwako Baba, naomba neema yako leo. Karibu Roho Mtakatifu leo, hudumia kanisa lako leo, umguse mama yule, umguse baba yule, amekuja nyumbani mwako Bwana. Tazama, umesema njoo tuzungumze, nasi tumekuja kama kanisa leo, tumekuja uweponi mwako leo Bwana. Hii ni wiki ya Bethania, na leo tunahudumiwa na watu wa Bethania, na mimi niliyesimama hapa ni mchungaji wa Bethania. Amen. Amen. Tulipokuwa tunatafuta neno kwamba Mungu aseme nasi kwa ajili ya neno ambalo tutatembea nao katika wiki ya Bethania, Mungu aliweza kusema nami, akasema nami katika ndoto, akanionyesha kulikuwa na kiongozi katika nchi fulani ambaye awamu yake iliisha, aliyekuwa akiongoza katika hiyo nchi. Akaenda sehemu kulikuwa na kasherehe. Katika hiyo sherehe hiyo nimuona alikuwa amekuja na mtu mwingine mwanamke. Tukiwa pale kwenye sherehe na mimi nikiwepo kwenye sherehe hiyo, sherehe inaendelea, mara ghafla yule mwanamke akadondoka. Alivyodondoka yule kiongozi akabakia anashangaa, imekuwaje? Na watu wote wakataharuki pale, wakasema imekuwaje? Wakaanza kumsema yule kiongozi, wakasema wewe ndio umesababisha na hii ndio tabia yako. Basi wakasema litene ambulance iweze kumpeleka huyu mtu hospitali. Ile wanaita ambulance ije mpeleke yule mgonjwa hospitalini. Mimi niliyekuwa pale nikasema hivi, kabla hamjampeleka hospitali, hebu mnyanyue tumpige pige mgongoni. Haleluya. Aliponyanyuliwa yule mtu akapigwa mgongoni, yule mtu fahamu ikarudi. Amina. Nikiwa pale namwambia hivi, Mungu, hivi kumbe unaweza kufanya matendo makuu hadharani hivi? Mungu akanipa neno. Akasema ndio. Akasema yeye ndiye uzima, ndio ufufuo na uzima. Mshangilie Bwana. Na wewe nataka nikwambie mwana wa Mungu, neno la leo ni neno ambalo Mungu anatamani tulisikie. Ni neno ambalo Mungu anatamani ulisikie wewe ambaye umekuja nyumbani mwa Bwana, ambaye umekuja kumwabudu. Amesema ni wiki ya ufufuo na uzima. Mshangilie Bwana. Tutasoma neno letu la wiki, linatoka katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 11. Tutaanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 44. Na muda wetu umekimbia kweli kweli. Amina. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili wawafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakaomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndio ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aminie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kuwa wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku akizania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, amemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nao lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiyo uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na usoni mwake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache akaende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Biblia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa na ndugu zake, dada zake wawili waliokuwa wakiishi naye huko Bethania. Lakini siku moja huyu Lazaro akaugua. Alipougua, ndugu zake wakaenda kumwambia kwamba Yesu alikuwa jirani. Akamwambia Yesu kwamba rafiki yako ni mgonjwa. Yesu alipopata taarifa hizo, Yesu aliendelea na huduma. Tunaona kwamba Yesu alikuwa akiendelea na huduma huko, wala kusitisha huduma yake, akarudi kwenda kumpa uzima nani? Lazaro. Alibakia kule akaendelea na huduma. Lakini ilivyoenda baadaye Lazaro akafa. Alipokufa, Yesu akaendelea na huduma. Hawa huku wakaendelea na msiba wao huku nyumbani. Lakini Yesu siku moja akawaambia, sasa ni wakati wa kwenda kule wapi? Bethania, tukamwamshe nani? Lazaro. Alipoambia vile kwamba anaenda kumwamsha Lazaro, wale wanafunzi wake walikuwa pamoja na Yesu wakamwambiaje, Yesu unarudi wapi? Kule Wayahudi wanatafuta kukuua, unaenda kufanya nini? Yesu usiende huko. Lakini Yesu aliwaambia kwamba twendeni nikamwamshe rafiki yangu amelala. Amen. Na Yesu akaamua kuondoka, na wale wanafunzi wakakubaliana kwamba twende pamoja na Yesu hadi Bethania kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Walipofika kule wakamkuta, kabla hawajafika pale ndani, Yesu alikutana na Martha, dada yake na Lazaro. Akaenda akamlaki, akamwambia kwamba ameshakufa. Alipokuwa akisema naye yule Martha, baadaye akaenda akamwambia ndugu yake Mariamu, alikuwa amebakia ndani kule gorofani faragani, amekaa akiomboleza msiba wa kaka yake ambaye amekufa na amezikwa siku 4, yuko kaburini. Alipoenda kumuita dada yake kumwambia Yesu yuko mahali hapa, walimuona kwamba Mariamu alinyanyuka akatoka kule akaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo jirani na ule mji, akaenda akamwambia Bwana ameshakufa, sasa inakuwaje? Akamwambia kwamba ungekuwa hapa mahali hapa ndugu yetu asingekufa.
Lakini Yesu akamwambia, je, ukiamini? Ule mstari wa 40 akamwambia, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo Yesu alipoambia dada zake na Lazaro kwamba wakiamini kwamba Yesu ndiye ufufuo, anaweza kumfufua ndugu yao Lazaro. Tunajifunza nini katika somo hili? Tunajifunza kumwamini Yesu Kristo kila anachosema juu ya maisha yetu. Haijalishi kuna vitu vingapi zinapita katika maisha yetu, ni nyakati ngapi zinapita katika maisha yako, ni mambo mangapi yamepita kwenye maisha yako, lakini ihimidiwe jina la Bwana, Bwana wa mbinguni ambaye anaweza kufufua mambo yote. Amen. Tunaona kwamba pamoja na Lazaro alikufa siku 4, Mungu aliona akasema kuna mambo mengine kwenye Biblia, mambo tunayopitia, majaribu tunayopitia ni kwa ajili ya utukufu kwa Bwana. Amina. Tunaona hata Lazaro alipokufa, Bwana Yesu hakuwa na shaka, aliendelea na huduma. Lakini huku Bethania walipata msiba, wakaanza kulia, wanalia kwa ajili ya ndugu yao aliyekufa, kama ilivyo utaratibu wa siku hizi. Mtu alipofariki tunalia, tunasikia maumivu moyoni. Hata dada yake Lazaro, dada zake Lazaro walisikia maumivu moyoni, maana walijua kwamba kaka yao yamkini alikuwa ni msaada kwenye maisha yao na walimtegemea katika kila kitu. Lakini leo Lazaro amelala, wakaanza kutafakari maisha yataendaje baada ya hii leo Lazaro kufa. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema yeye ndiye ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa ataendelea kuishi. Amen. Yesu anasema yeye ndiye ufufuo na uzima. Shida ilianzia pale ugonjwa ulipoanza kwa Lazaro. Wakamuona huyu kaka yetu ni dhaifu. Yamkini labda walimtibu ikashindikana. Wakasema kwa sababu Yesu ndiye rafiki yake kipenzi na Lazaro, tukamwambie yeye anayeweza kuzuia kifo. Lakini Yesu hakutokea on time. Una mambo ambayo unaona kwenye maisha yako yanakufa. Yamkini unaona ni biashara yako inakufa, ukawashirikisha watu wengine wasimama kwenye nafasi zao kuombea, lakini bado ile biashara ikafa. Umekuwa ukifanya kazi, ukafukuzwa kazi, ukaenda kuomba Mungu nisaidie niweze kurudishwa kazini, lakini hutarudishwa kazini. Wewe unakata tamaa. Kwa nini unakata tamaa wakati Kristo amesema yeye ndiye ni ufufuo na uzima? Watu wengi wanaweza kuzungumza mambo mengi, wengine wakabakiwa na kucheka, wanasema kwamba leo huyu amepatikana. Na wengine ni marafiki zako wa karibu, wanakuja wanasema tutamuona ataishije. Lakini lihimidiwe jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye leo amekuja kusema ni wiki ya ufufuo, anaenda kufufua vyote vilivyokufa. Ila tu ukiamini kwamba anaweza, maana yeye ni mwaminifu siku zote, neno lake analitazama aweze kulitimiza. Wewe unaona nini? Unaona kilio kama vile Mariamu, yeye alibaki ndani analia machozi, anaomboleza kwa ajili ya Lazaro kaka yake, analia na saa zingine analaumu, anasema huyu Yesu ambaye alikuwa ni rafiki yake, mbona ameshindwa kuja? Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Amina. Mwana wa Mungu, Mungu ana kusudi maishani mwetu. Vitu vilivyooza leo vinafufuka katika jina la Yesu. Vilivyoharibika leo vinarudishiwa uhai kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ila ukiamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ni jambo gani la kumshinda Mungu? Watu wengi tumekuwa tukilalamika, tukiona labda fulani anisaidie, unalalamika. Wewe umekaa kanisani unalalamika, yule wa duniani alalamike na wewe unalalamika. Maisha yanaendaje? Hapana. Ukimwamini Yesu Kristo, yeye ndiyo ufufuo na uzima. Amina. Tunaona kwamba Mungu hashindwi na jambo lolote. Haijalishi labda una kazi Imekufa leo, imekufa jana au juzi au mwaka ule, lakini ukiamini kwamba Yesu anaweza kuirejesha na leo inafufuka katika jina la Yesu. Iwe ni ndoa, mambo yaliyoharibika katika maisha yako, iwe ni ndoa imeharibika, lakini ukimwamini Yesu Kristo, yeye anaweza kufufua na akarudisha ndoa yako na maisha akaendelea. Waliokuwa wakikucheka wakasema ehe, yamewafika leo, tuwaone kama watatoboa, lakini kwa jina la Yesu Mungu amekuja kwa ajili yako kufufua vilivyokufa. Iwe ni ugonjwa ambao unakuwa unakusumbua kwa muda mrefu, unaenda kwa madaktari wakasema kwamba wewe ni mgonjwa, subiri kufa. Haijalishi hata kama umeandika kwamba wewe ni umeandikiwa mauti. Unajua kuna watu wengine wameandikiwa mauti, lakini Yesu haangalii uwe mauti, haangalii lile kaburi ambalo halina nguvu ya kushikilia wewe. Yesu alikufa msalabani ni kwa ajili yetu mimi na wewe. Amina. Haijalishi kwamba ni jeneza, umefungiwa kwenye jeneza, umezikwa, unanuka. Haijalishi kazi yako imenuka kwa miaka mingapi. Yaani ukifungua hivi watu wanakimbia. Wewe mambo yako hii, wanakuambia saa zingine, ndugu yangu, hii ndoa yako hii kwa kweli hii imeshindikanika. Inapotokea migogoro kama ya ndoa, wanaenda wanasikiza mahakimu kule mahakamani, wanasikiliza we, wanafika tu wanasema kwa hao wa ndugu hawa walikofikia, hii ndoa lazima ivunjike. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, kwa Mungu hakuna linaloshindikanika. Vyote vilivyoshindikanika kwa Yesu vinawezekana. Amen. Haijalishi, Mungu anatuonea huruma. Neema yake ndio inatustahilisha sisi, maana yeye ni mwaminifu siku zote. Kama yule mwanamke aliweza kumfufua mtoto wa yule mama mjane, mjane wa Naini, alikuwa ni mama mjane. Tunaposema hali ya mjane unaijua, ni mtu alikuwa na mume, alikuwa na familia yake, lakini yule baba akafariki akaondoka, akabakia huyu mama mjane, akabakia na kijana wake ambaye amemlea kwa tabu, amelea kwa mateso, amemsomesha kwa tabu. Yamkini alikuwa anauza labda mkaa, yamkini labda alikuwa anafanya biashara fulani ili aweze kumsaidia mwanae aweze kusimama, lakini siku moja mwanae yule akafa. Alipokufa yule mama alikuwa analia, anasikia maumivu moyoni, anasema inakuwaje, mimi nitaishi vipi? Huyu ndo alikuwa tegemeo langu. Yamkini niliuza vitu vyangu vyote nikaweka matumaini kwa huyu baba, kwa huyu mtoto, lakini leo kijana huyu ameondoka, ni nani atakayeweza kunisaidia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ahimidiwe Bwana wa majeshi, yeye anayesimama katika lango. Alipokuwa wamebeba maiti, watu wamejipanga kwenda kumzika yule kijana, lakini Yesu alitokea mahali pale, akasimama kwenye lile lango, akasimamisha lile jeneza, likasema kwamba simamisheni kwanza. Bwana akamtazama yule mama, akawa analia machozi, alimuonea huruma, na Yesu alimfufua yule kijana. Hivyo ndivyo tulivyo sisi watu wa Mungu mbele za Bwana. Mungu wetu anatuonea huruma. Ni mambo mangapi ambayo unayapitia? Ninazungumza na watu wangapi waliovunjika mioyo leo? Ninazungumza na watu wangapi ambao wanasema mambo yangu yameharibika, yamekufa, sioni msaada. Lakini nakwambia mwana wa Mungu, leo Yesu yuko mahali hapa kufufua vilivyokufa. Amina. Wewe inua imani yako kwa Bwana, maana yeye ni mwaminifu. Rehema zake ni nyingi mno, ni nyingi mno. Wewe unaona nini siku ya leo? Unamtazamaje Mungu ambaye yeye ni baba yetu, ambaye anaweza kufanya mambo yote, anaweza kufufua vitu vilivyokufa? Je, ni hali ya kiroho ndani ya kanisa? Je, ni huduma iliyokufa ndani mwako? Yesu anaweza kuifufua. Amina, amina. Tumetembea katika wiki ya ufufuo, tumejifunza namna ya kutembea katika ufufuko. Amina. Ukitembea ukafuata kanuni, ukimtafuta Mungu ukamwambia, maana Mungu anatafuta mioyo.
Ni nani ambaye anaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, niko mahali hapa, ninahitaji nini? Ndivyo Mungu wetu anatamani mchana wa leo. Anatamani afufue vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Haijalishi vimeharibika kwa kiwango gani. Wengine wanalia ni watoto, mtoto wangu ameharibika. Lakini leo ukimwamini Yesu Kristo, haijalishi mtoto wako leo atabadilika katika jina la Yesu. Wewe inua tu imani yako kwa Bwana, umwambie Bwana, niko hapa. Yeye ndio amesema ndio ufufuo. Ufufuo unaenda na imani. Nikwambie kitu, ni kama vile unasafiri, umekata tiketi ya basi, unaenda Dar es Salaam, unafika njiani ile gari inaharibika. Wewe macho yako unasema lazima nifike wapi? Dar es Salaam. Utafikaje? Hiyo ni kazi ya mwenye basi, akuletee basi lingine ili ufanyaje? Ufike kule. Ndivyo Yesu anavyosema kwamba usiangalie ile hali ulionayo ukasema kwamba ili haliwezekani. Kwa Yesu linawezekana katika jina la Yesu. Ukimwamini yeye, yeye ni mwaminifu siku zote. Anatenda mambo makuu ambayo sisi wanadamu hatuyawezi kutenda. Amina. Nikutie moyo mwana wa Mungu. Haijalishi umepata taarifa ngapi mbaya. Haijalishi hata leo umekuja ibadani, umesikia taarifa ambazo unaona zimekulalua moyo wako. Haijalishi wengine tumekuja kanisani, tumechoka, unasema kanisani tu ninaenda tu. Ninaenda tu lakini sioni Mungu akinisaidia. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, nimesimama katika madhabahu ya Gilgali na kuambia katika jina la Yesu, vyote vinafufuka kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Yesu ni baba yetu. Yeye aliyesema kwamba ni wiki ya ufufuo, anafufua vyote.